Ni spika wa bunge wa Star City. Mimi ni mwanauraia.
Jambo lilotuleta mbele yenu hapa ni kuhusu katiba na mihimili ya dola. Tuanze na katiba. Wewe ndugu mwanauraia, unaitambuaje kwa wewe katiba?
Katiba ni sheria mama inayotumika kuongoza nchi, chama au kikundi fulani.
Kuna aina ngapi za katiba?
Katiba zimegawanyika katika aina mbili ambazo ni katiba andishi na katiba isiyoandishi.
Katiba andishi na katiba isiyoandishi zipoje? Tuelezee.
Katiba andishi, unaposema katiba andishi ni katiba ambayo inaandikwa, yaani wabunge wanapojadili bungeni wanatumika kuandika kumbukumbu zao katika sehemu husika. Na katiba isiyoandishi ni katiba ambayo wabunge wanaweza kuongea bungeni na akabaki kuwa maneno tu, yaani maneno yakawa kumbukumbu na sio kuandika.
Unaweza kumtajia nchi gani zinatumia?
Miongoni mwa nchi inayotumia katiba andishi ni Tanzania sisi wenyewe, lakini nchi inayotumia katiba isiyoandishi ni nchi ya Uingereza.
Mpaka sasa nchi yetu ya Tanzania imepitia katiba ngapi?
Mpaka sasa tumepitia katiba tano ambazo ni katiba ya uhuru ya mwaka 1961, katiba nyingine ni katiba ya Jamhuri ya mwaka 1962, katiba nyingine ni katiba ya Muungano ya mwaka 1964 baina ya Tanganyika na Zanzibar. Katiba nyingine ni katiba ya mpito ya mwaka 1965 na katiba kuu ambayo tunayo mpaka sasa ni katiba ya mwaka 1977.
Swali langu linalofuata ni kuhusu mihimili ya dola. Kuna aina ngapi za mihimili ya dola?
Kuna aina tatu ya mihimili ya dola.
Unaweza kunitajia?
Bila shaka, nikianza na bunge, mahakama pamoja na baraza la mawaziri. Nikianzia bunge, bunge ni muhimili ambao unatumika kutunga sheria za nchi.
Je, unajua viongozi wanaoshirikiana kwenye bunge?
Nawajua, nikianza na spika wa bunge. Spika wa bunge ni kiongozi wa vikao vyote vya bunge, yaani kuongoza shughuli ambazo sio za kiserikali bungeni. Lakini pia spika ni kiongozi wa kuiombea dua ya kufungulia bunge.
Unaweza kumtajia kazi ya waziri mkuu?
Waziri mkuu ni kiongozi wa shughuli zote ambazo ni za serikali bungeni.
Unaweza kumtajia kazi ya mbunge?
Mbunge ana kazi nyingi, lakini miongoni mwa kazi za bunge ni kutunga sheria, kuidhinisha jina la waziri mkuu, kuidhinisha mapato na matumizi ya nchi. Lakini pia wabunge wana uhuru wa kumwondoa rais aliye madarakani kwa kupiga kura za maoni kwa kutokuwa na imani naye.
Je, mbunge asipohudhuria katika vikao vitatu atachukuliwa hatua gani?
Mbunge kama mbunge, katika katiba ya mwaka 1977 marekebisho yake mwaka 2005 ibara ya 30 kifungu namba 4 inasema kuwa mbunge asipohudhuria bungeni siku 2 bila ruhusa ana haki ya kuhojiwa, lakini zikipita siku 2 mbunge huyo hana sifa ya kuwa mbunge.
Tunahamia kwenye mahakama. Mahakama ni nini?
Mahakama ni muhimili ambao unatumika kutafsiri haki na sheria.
Unazijua aina za mahakama?
Nazijua, ziko tano. Nikianza na mahakama ya mwanzo. Hii ni mahakama ambayo huongozwa na hakimu. Mahakama inayofuata ni mahakama ya wilaya. Kiongozi wa mahakama hii anaitwa hakimu mfawidhi wa wilaya. Mahakama inayofuata ni mahakama ya mkoa, mara nyingine huitwa mahakama ya hakimu mkazi. Kiongozi wa mahakama hii anaitwa hakimu mkazi.
Sio wewe unaitambuaje?
Baraza la mawaziri au serikali ni muhimili ambao unajumuisha viongozi wote ambao wanajumuisha kuteuliwa.
Mfano
Mfano viongozi waliopo katika baraza la mawaziri ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar na mwanasheria mkuu wa serikali.
Unaweza kunitajia viongozi wa baraza la mawaziri pia na kazi zao?
Kazi zao ni kiana na rais. Rais ni kiongozi mwandamizi wa mikutano ya baraza la mawaziri, lakini makamu wa rais anafanya kazi hiyo endapo rais hayupo. Waziri mkuu ni kiongozi anayesimamia nyadhifa za mawaziri wake wote, lakini nikija kwa rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar ni mjumbe katika baraza la mawaziri. Mawaziri wenyewe hutekeleza nyadhifa zao mbalimbali.
Asante sana. Pia tunawashukuru wazazi wetu kwa kutusikiliza.
Makofi na
Ya bunge na akachukuliwa hatua.
Mbunge huyu alikuwa anaitwa Joseph Kangabula, alitokea Tandahimba.
Alifanyeje? Maana
Huyu alikosa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge, ndipo spika wa bunge akamwandikia barua ya kujiuzulu kwa sababu mbunge hawezi kufukuzwa wala kutunguliwa.
Ukijijibu hili swali uje kuchukua pesa yako hapa. Naomba utuambie mpaka sasa hivi tumekuwa tuna sauti yangu inajitosheleza.
Ah, DJ.
Sauti yangu inajitosheleza hata bila maiki. Tunaisikia eh? Naomba utuambie ndugu yetu mbunge MP, Member of Parliament, mpaka sasa hivi tumekuwa tuna waspika wa bunge wangapi?
Mpaka sasa Tanzania tuna maspika watano na wataja kama ifuatavyo. Spika wa kwanza wa bunge alikuwa anaitwa Chifu Adamu Sapi Mkwawa. Huyu ni mdogo mtu wa Mtwa Mkwawa wa Iringa. Spika wa pili alikuwa anaitwa Pius Msekwa. Spika wa tatu alikuwa anaitwa Samuel Sitta. Spika wa nne ni mwanamama Anna Makinda na spika wa tano ni Job Ndugai.
Aje asije. Ah, hela imekuja. I said, jamani jamani jamani.